Si tunasema fukua fukua siku ya leo. Kwanza nataka nikusogezee clip kidogo uweze kusikiliza maneno ya Diva kabla ya huko ambako ameweza kufika sasa hivi. At the end of the day utadondoka na comment yako, alafu utaenda kuzungumza na unieleze tu kwamba hivi dunia binadamu ndo wabaya ama vipi, inakuwaje? Hapa tujaelewa, lakini dunia hii bana na maisha ya sasa hivi yanaenda kasi sana. Yaani tunashindwa kuamini kwa nini walimwengu wanakuwa kinamna hii hapa. E bana, mi clip ya video na moja kati ya sauti ya Diva utaisikia, ya Diamond Platnumz pia, na utaweza kusikia mengi ambayo yalijiri kulikoni mpaka kupelekea huku ambako tumeweza kufika siku ya leo, ambapo imekuwa ni topic mjini ya kwamba kumbe mtu anaweza akazungumza sana, lakini wahenga pia kuna namna ambavyo wamezungumza.
Huwezi kuamini Harmonize ndo msanii namba moja sasa hivi Tanzania. Mimi ndo nimesema according to Diva the Boss. Yani for now mimi I go for Harmonize.
What about Kiba?
Kiba, he is a good musician but ame relax.
Mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa ndio maana hapa katikati ameongeza shuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui. Akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM.
Hata watu wanajua, ndio maana sometimes ndio maana ulipotaka interview na mimi nikakataa kwa sababu nahisi kwamba huwezi kunihoji kwa sababu kama unanizungumza vibaya utaniambia nini?
Watu wapi? Well, mimi nimekusikia. No, haujakataa. Manager yako alisema umeconfirm.
Nimekataa, sije confirm, nimekataa mpaka kupa kuambia.
Basi that's not my problem.
Yeah.
Problem ya manager yako. Me, I'm not here to talk about him.
So acha zungumzia vitu vingine, acha kunizungumzia mimi.
Sema mngemalizana.
Nimekuzungumzia where? Where did I talk about you?
Unazungumza vibaya sana rafiki yangu.
Please don't, don't, don't. Where?
Yo guys, hold up.
Diamond, you're not.
Nakuuliza kama Diva.
Mimi nimewahi kukuzungumzia vibaya where?
Zungumza vibaya sana. Tatizo na mimi. Mpaka najilaumu labda ningekuwa nimekukaza usingekuwa unaniongelea hivyo.
Where?
I'm telling you that, yeah.
You're not my type. Huwezi kunikaza.
Yeah, nakwambia ni kwa sababu hivyo.
You're not my type. Huwezi kunikaza.
Ingekuwa hivyo labda kwa sababu.
Mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa ndio maana hapa katikati ameongeza shuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui. Akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia mchiki Lilian Mwasha, kila mtu afikia mjue Lilian Mwasha. Nipigia simu akamcheki sina mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure. Namsamehe bure kwa sababu.
Okay, katika industry na tumaini pia umeweza kusikia hizo clips audio pamoja na moja kati ya maneno ambayo Diva aliwahi kuziyazungumza kwa Diamond Platnumz, akayazungumza kwa Harmonize, lakini pia akaweza kuzungumza pia kuhusiana na namna ambavyo anajua kwamba yani sasa hivi bwana Harmonize ndiye msanii, yani Bongo hamna msanii mwingine zaidi ya Harmonize. Alikiba Diamond aliwapiga chini wote, lakini sasa hivi anafanya kazi kwa yule mmoja kati ya mtu ambaye aliweka basi uadui naye. Lakini pia ufafanuzi wa Diamond Platnumz umeusikia pia kwamba vile vita vyote vilisababishwa na baada ya Diamond Platnumz kumkataa, kumuingiza Wasafi na kutokuwa na imani na Diva the Boss. Lakini at the end of the day naye Diamond kama ametuangusha kwa sababu alikiri akasema haiwezekani Diva kwenda Wasafi, lakini sasa hivi tumeona ameingia tena kafanyiwa na bonge ya welcoming party. Unaona sasa imekuwa ni vitu vya kushangaza, watu wamejiuliza. Siku hizi maisha yanaenda kasi sana mpaka binadamu anabadilika mara nyingi kuliko kinyonga. Unajua kinyonga anajibadilisha pale ambapo atakutana na rangi, lakini kiukweli binadamu wamezidi na bado hata hawajibadilishi rangi, lakini wanabadilika roho zao, tabia, maneno yao wanayasahau. Lakini pia moja kati ya mtu maarufu sana Twitter ameweza kuandika, anayejulikana kama Kigogo, unaona, akasema ya kwamba somesheni mabinti zenu waje kuepuka aibu za hivi. Alafu alivyomaliza akaeka kiemoji, unaona, cha kucheka sana, vimoji vinne. Baada ya hapo akaweza kupakia tweet ya Diva the Bawse ambayo aliweza kuitweet tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020. Tunazungumzia mwaka jana. Akaandika akatweet Diva kwenye page yake ya Twitter huko, akaweza kuandika, katika maisha yangu sina mpango tena wa kuajiriwa, Need to focus on biashara zaidi, unaona eh? Lakini at the end of the day tumeona sasa hivi Lavidavi Diva the Boss yuko Wasafi, nini kimetokea? Na ndio maana Kigogo kaandika akasema, hakikisheni kwamba mnawasomesha mabinti zenu waje kuepuka aibu za hivi, kwa sababu amesomeshwa, lakini at the end of the day anakuja tena kulagaiwa na kuingia tena kufanya kazi. Waili alitweet mwenyewe akaandika kabisa kwamba katika maisha yangu ambako ni kiapo alikula, hana mpango wa kuajiriwa tena. Kwani imekuwaje Diva the Boss ameweza kujitolea Wasafi ama kaajiriwa? Lakini pia kuna moja kati ya vitu vingi ambavyo Diva ameviandika after all kuondoka Clouds Media, ameweza pia naye kupakia picha yake akaandika haya hapa baada ya kuingia Wasafi Media. Ameandika haya hapa, mimi nataka nikusogezee kuhusiana na Diva the Boss na nukuu kutoka kwenye Instagram page yake baada ya kuandika maneno mengi baada ya kuingia kuwa moja kati ya wanatimu walioko Wasafi. Diva the Boss ameandika hapana kunukulia. Kaandika Diva wa Wasafi FM, Wasafi TV. Show ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku mpaka saa 6. Tuna asali. Haya, chagua ngoma ya taratibu unataka sikiliza, request kama zote, shorts kama zote, yani jiachie. Hashtag watajuaje? A to Z, tell us all, usiache kitu, open up. Tunataka kujua kila kitu chumbani, bedroom tips na tricks, do's na don'ts, deko za kumwaga mambo ya chumbani, watajuaje? Tell us all, unplug all the beautiful love music na exclusivity, watajuaje? Leo sasa stick around, kuna mtu anadondoka na A to Z yake. Ha, akacheka akasema wote hashtag watajuaje, washajua watasikilizaje, watanyokaje? Akaweka kimoji cha kuchumchum akasema achia, akaweka mambo ni fire. Hiyo ya kwanza tu. Ya pili akaja akapakia tena akasema hashtag watajuaje, ni posti posti na picha, I have a new family, Wasafi FM, Wasafi TV and Diamond Platnumz, he's my new boss yo. Maisha yanaenda kwa kasi sana you guys, I have a new radio, living life in fab lane you. Afu akaweka vimoji vya dola mifuko mitatu akasema God I thank you, nisipo tag location mtajuaje? By the way, asanteni sana na kusikiliza Man Time shut down the internet time I break kabisa, na Tanzania yote ilikuwa kwetu jamani, Wasafi raha na lala huku na tabasamu, akaweka vimoji vya kucheka, feel like I'm dreaming yo, akaweka vimoji vya kushukuru akasema hashtag dream team. Unaona eh? Sasa hapa inatupa wasiwasi kwa sababu Diva aliongea mambo mengi sana, lakini pia aliwaponda sana Wasafi, ponda sana Diamond Platnumz. At the end of the day anakuja kuandika, lakini pia tukumbuke tweet yake kwamba hatokuja kuajiriwa tena. Alizungumza ilipokuwa tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Tunazungumzia tu mwaka jana, taso mbali, lakini vipi sasa hivi mbona kaajiriwa tena? Na tumeona amesema mwenyewe kwamba Diamond Platnumz ndio bosi wake. Kwa hiyo bana Diva Wasafi hajajitolea pale, ameajiriwa tena. Kwa hiyo kule alikotoka hajafanya chochote, na kile alichotuahidi akatweet akakiri kabisa, na tunafahamu kwamba haya mambo haya bana hayakawii, lakini at the end of the day imekuja kwa hivyo. Diva the Boss pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anamkubali sana Harmonize, lakini ndivyo hivyo ambavyo ameisaliti kambi, sasa hivi amehamia kwa Diamond Platnumz, lakini tunasubiri tamko kutoka kwa Harmonize kwa sababu tunajua hanaga dogo, lazima tu atazungumza lolote juu ya haya ambayo ameweza kuyafanya Diva the Boss, kuweza kuikana kambi, lakini pia kuweza kukana hata yale aliyozungumza nyuma akajisahau, alafu akazungumza hayo hapo. Ya mwisho akasema I'm getting money, I mean some real money on Wasafi FM, Wasafi TV. Diva is loaded. It's all about the Benjamins baby. Akaeka vimoji vya dola cha-ching. Thanks to Diamond Platnumz, you guys. Nalipo mara tatu mjue you got a new radio living in a fair lane. Hashtag watajuaje kaka kimoji cha kopa lina duda. Afu akasema hashtag dream team, I mean who doesn't want to be in dream team. Dogo anasema Diva, Diva the Boss unajua. Akaweka hashtag lakini pia akaweka vimoji vya bless. Akasema thanks angel hugs, akaweka kimoji cha kopa kopa linatubusubusu kwa macho. Akasema nawaahidi show kali, you all know me what up. Akaweka kimoji cha mic, kimoji cha radio, lakini pia cha TV, alafu mahashtag kama yote. E bana we, mimi nimekusogezea haya yote kuhusiana na Diva the Boss, lakini hapa pia katika kulipwa pesa, kwani Diva vipi? Clouds ulikuwa unajitolea, ina maana ulikuwa ulipwi pesa, anatutia wasiwasi, lakini all Tunasema kwamba is the best, ahakikishe anafanya kazi lakini asiyame kambi wala asisaliti, kwa sababu bosi wake kamweka lakini hana imani naye. Sio mimi nimezungumza, according to record ambayo tuliweka na tulitunza mafaili store kuhusiana na Diamond Platnumz alivyoweza kuzungumza kuhusiana na Diva the Boss. Mimi ni Tatina wako Ania, na hakikisha una subscribe, una turn on notification, hashtag watajuaje ndo habari ya mjini. Bye bye.